Refresh.
But of course on the other side tupo na DAXOCHALI, naye ni miongoni mwa watu ambao walijitokeza siku ya jana kuweza kumpa support Fid Q kwenye listening party ya album yake. And DAXOCHALI bana, we know kwamba mkono wako unahusika kwenye album hii ya Fid Q, kuna ngoma ambazo umetengeneza. Aside from that, nataka kwa upande wako uizungumzie kuhusiana na album hii ya Kitolojia ya Fid Q.
Kwanza yeye ameonyesha kwamba yeye ni mmoja kati ya waasisi wa game ya hip hop. Unajua wasanii wengi wa hip hop hawafanyi kitu kama hicho. Sio watu wa hip hop tu, hata wasanii wa muziki wa Bongo Flava hawafanyi album tena. So amejipanga, hata ukiangalia list ni kubwa ya ngoma, sio kwamba mtu ambaye amebahatisha, au sio? Album ni kali, mimi nimesikiliza baadhi ya ngoma, nimekuja kusikiza na ngoma nyingine, big up kwake.
But as we know, wewe ni bonge moja la producer mkali sana. And lakini kipindi fulani Marco Chali alionekana kimya kidogo, hafanyi kazi kama ilivyokuwa mwanzo. Kulikuwa na ukimya na wewe ulikuwa umetawala, ukifanya kazi nyingi sana na wasanii. Then people thought labda umekuja ku take over nafasi yake as a brother.
Amna, Marco Chali alikuwa anaandaa album yake na amechukua kama miaka 3 kuiandaa. So alikuwa anahitaji sometimes kufocus kwenye album yake, lakini sio kwamba ameniachia tu mimi nafasi. Sisi kwetu wote wanne ni maproducer, ushaelewa? Kwa hiyo ipo hiyo sawa, kuna muda tunapeana nafasi, lakini yeye tu alikuwa na focus katika album yake, ndio maana akaamua kuwa busy kidogo.
Lakini as we know, wewe ni bonge moja la producer mkali sana. And hapa Bongo kuna maproducer wakali, lakini kitu kimoja ambacho cha tofauti sijui kwako, labda you make it clear leo. Maproducer wa wengi siku hizi tunaona wana producer alafu baadaye wanakuja wanahamia kwenye muziki na wao wanaanza kuimba kama wasanii wa kawaida, kitu ambacho kwa DAXOCHALI hatukioni. Unazungumziaje hiyo style ya producer kuanza as a producer alafu baadaye kuchange na kuwa msanii kama wasanii wengine?
Labda tu kama hujui, mimi naimba, mimi na rap, mimi naandika ngoma, lakini sio vitu ambavyo napendelea kuvifanya. Huwa naandika tu ngoma nauza, au nafanya ngoma msanii anaipenda naomba niimbe hivyo, lakini mimi kama mimi kuwa msanii na ngoma ninazo nasikiza mwenyewe tu yani. Yeah. Napenda kufocus na kitu kimoja unajua. Nishaona maproducer wengi wamekuwa wanaimba, wana producer wanaimba afu baadaye wanakuja kuwa wasanii. Alafu unajua ukiwa, kwa mimi ninavyoona, ukiwa msanii afu ukiwa producer afu unaimba, mtu anashindwa kukucategorize, yani anashindwa kuweka kibongo bongo, anashindwa kuweka kwamba wewe producer unaimba kama part, unajua anakuchukua kama msanii tena anakuwa hakuchukuli serious katika production. Mimi nimeona ni focus katika kitu kimoja kwanza.
Refresh.